Hii ni ile ambayo kwamba itakuwa ni suluhu ya hapa kwa hapa, suluhu ya hapa kwa hapa, kwa sababu lazima tunaingia katika serikali ambayo kwamba lazima tuweze kuyatatua haya mambo hapa kwa hapa. So wamekubali kutusaidia na zile bulldozers hapa, na pili wamekubali gari zetu za county zile zimeharibika, utapata nyingine ziko na mambo madogo madogo, wamekubali kuweza kuturekebishia, na tumewaambia directors wenye kuhusika na mambo ya environment waweze kutengeza plan ya hapa hapa hii site. Hii site lazima, hatuwezi kuona kwa taka zimemwagwa barabarani, mara zimemwagwa huku, zimemwagwa huku. We have to have a long term solution. Na ndio tumesema ya kuwa katika siku 100 katika ofisi tutatoa expression of interest, international expression of interest kwa kampuni zote zilioko katika dunia zenye kufanya mambo haya ya recycling. Hatuwezi kuendelea tena hivi hivi ya kwa mara gari limeharibika clutch. I don't want my job to be saa yote kuambiwa ya kwa kuna taka hapa, kuna taka hapa. I want my job iwe kazi yangu ni kuangalia mambo ya uchumi wa Mombasa, kuhakikisha ya kwa investors wameingia, kuangalia mambo kama hayo. Isiwe kazi yetu saa zote sisi ni kuangalia mambo ambayo kwamba let's not reinvent the wheel. Sehemu nyingine katika dunia wanafanya mambo haya and I think we need to follow.
Kuanzia siku tutakapokuwa tumeshachukua kiapo, tutaanza kulishughulikia ili swala la taka lote. Kwa hivyo tunakwenda kuhakikisha zile taka ziko pale VOK tumeondoa zote. Tutaondoa takataka zote ambazo ziko pale kwa Sonko, tutaondoa takataka zote ambazo ziko pale Kadongo na VOK. Hizi ni kazi ambazo tunataka kuzishughulikia katika zile siku 100. Na kama nilivyomsikia governor alivyosema, priority yetu kubwa sasa ni kuhakikisha mji wa Mombasa umerudi kuwa msafi. This is our biggest priority. And I think when tukifanya hili tutakuwa tumewafanyia watu wa Mombasa haki kubwa sana, manake wamelia kwa muda.
We want to put a recycling plant up. This is going to be a problem.